Kama tulivyokujuza baada ya mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuendelea na ni nini ambacho tumekiweka mezani. Kama ilivyo kawaida yetu, mezani hatui peke yetu, tunakuwa na wengine ambao tunashirikiana nao, pamoja na wewe ambaye upo hapo nyumbani unaweza kupata nafasi ya kushiriki hapa. Bila shaka unakumbuka kuanzia Januari mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza rasmi kuanza kwa mikutano ya vyama vya siasa ikiwa ni moja ya mafanikio ya maridhiano baina ya vyama hivi vya kisiasa na maridhiano baina ya siasa zetu hapa nchini. Lakini hivi karibuni kwa siku ya juzi ambapo napo ikatokea huko Zanzibar, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi yeye akazindua vikao vya pamoja vya kamati ya maridhiano kati ya chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi CCM huko kwa upande wa Zanzibar. Sasa na hii ilitokea Mei 18 baada ya Dr. Mwinyi pia alikutana na kufanya mazungumzo na viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo ambao waliongozwa na mwenyekiti wa chama hicho. Kwa sasa hivi mikutano ya vyama vya siasa inaendelea. Tumeshuhudia Chadema wakifanya mikutano kadha wa kadha ikiwepo maeneo yale ya Kigoma kule, wameendelea na mikutano yao hiyo, lakini bado kuna malalamiko katika hiyo mikutano yao wanayoifanya. Kuna baadhi ya viongozi wakidai kwamba hawaoni maridhiano yakiwa yanafanyika kwa vile ambavyo wao walitarajia. Je, ni kweli hayafanyiki hayo? Na ni nini maendeleo ya maridhiano haya? Na ni nini chimbuko la maridhiano na kamati ambayo ameifanya hii Dkt. Hussein Ali Mwinyi? Tunaangalia hapa kwa kuwa tunao wachambuzi wa kisiasa watatufafanulia zaidi. Karibuni sana. Pembeni yangu hapa ni Saidi Miraji, tunashukuru kwa kuwa na wewe siku ya leo. Ni mchambuzi wa siasa, lakini tunaye Buberwa Kaiza, baba yetu hapa na mchambuzi wa siasa. Tunashukuru kuwa na wewe.
Asante sana.
Tufahamu, tuna dakika chache za kufahamu juu ya haya maridhiano kwa pamoja. Kwanza tuanzie hili la huku bara. Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutoa ruksa yake, mikutano imeendelea kufanywa, mikutano ya siasa na moja ya matunda ambayo inaonekana ni matunda ya maridhiano. Lakini nyie mnaonaje maendeleo ya matunda ya maridhiano? Ni kweli yanapatikana au ni kama vile baadhi ya viongozi wanavyolalamika kwamba bado hawaoni matunda yakiendelea kupatikana?
Labda nianze pengine niseme kwamba kuna maeneo mawili ya kuelewa na mimi napenda zaidi kujielekeza huko kuliko kujielekeza kwenye siasa.
Ndio
Jambo la msingi kwamba maridhiano yanatokea kama kuna mgogoro, na migogoro sio lazima iwe siasa peke yake. Inaweza kuwa migogoro ya ardhi, migogoro ya kijamii, kwenye koo au baina ya nchi na nchi. Na mgogoro ukitokea, maana kuna swala katikati linazingatiwa, linagombewa. Kwa upande wa wanasiasa wanagombea madaraka, lakini katika maeneo mengine inaweza kuwa ni sababu nyingine kabisa ya kuombewa. Kwa hiyo unapotokea hali kama hiyo katika kugombana au kutokubaliana na nini, huwa kuna madhara yanatokea, kwa sababu kama vyama vya siasa kwa mfano, kama nchi na nchi, kama kampuni na kampuni, kama ukoo na ukoo, au koo na koo, au baina ya koo, maana yake kuna watu kadhaa wanaathirika ambao ni sehemu ya eneo lile. Kwa hiyo kama ameathirika, basi huwa kuna njia mbalimbali zinatumika kutatua tatizo hilo la migogoro kusudi kuweka utengamano. Na katika njia moja hapo ya kwanza kabisa huwa ni hatua ya kutumia nguvu. Kwa mfano inawezekana kuna watu wanafanya fujo kwenye chama cha siasa hapa, serikali haipendi, ina nguvu, ina mamlaka mengi bungeni, inaweza kutumia bunge kutunga sheria alafu kusudi kulazimisha sehemu nyingine ya mgogoro watekeleze yale ambayo serikali inakuwa inahitaji. Lakini inaweza kufika hatua fulani ikaonekana hiyo sheria hakuna anayefuata. Naweza kuchukua mfano mmoja wa haraka tu, tutakumbuka miaka 30 iliyopita kulitokea mabadiliko ya kijeshi ya serikali nchini Burundi wakati Rais Ndadaye saizi ni marehemu alivyouawa, alafu kukatokea kundi la Bwana Leonard Nyangoma wakaamua kwenda msituni kupambana kijeshi, lakini katika mazingira ambayo hayakueleweka, awali aliowaita Nyangoma kwenda kupambana na serikali ambayo ilikuwa madarakani, naye walimgeuka kwa sababu alionekana kwamba anawasaliti, anaachana mambo ya pigana, anaanza mambo ya kushauriana na kujadiliana na wale kwa serikalini. Kwa pointi hapa ni kwamba wale walifikiri wamepata madhara makubwa zaidi hawako tayari kuona kwamba wanajadiliana bila kuleta suluhisho la kijeshi ambalo kwamba lipanga tangu awali. Kwa katika mazingira kama haya Nguvu inashindwaga kutatua tatizo, inaposhindwa inakuja hatua ya pili. Na hatua ya pili ni pande mbili zinazokuwa zinalumbana, zinakuwa kwenye mgogoro, zinakaa pamoja, alafu kwenye neno la Kiingereza wanaita mediation. Wanashauriana na kubaliana, wanaona ujinga ulitokea, wanatakiana na samahani, wanasameheana, mambo yanakwenda. Lakini hiyo ikishindikana, wanaleta hatua ya tatu ambayo ni kutafuta msuluhishi kati baina yao. Tumeona wasuluhishi mbalimbali, tumeona hapa Keke na Zanzibar kwa mfano, baada ya uchaguzi mwaka 1995 alikuja nadhani alikuwa Bwana Anafu kama sikosei, na walikuja wanani wawili, kwa yule katibu mkuu wa secretariat ya jumuiya ya Commonwealth. Wakajaribu kufanya kinachowezekana lakini ilishindikana. Kwa hiyo unaweza maeneo mbalimbali kumekuwa na wasuluhishi. Ikishindikana hiyo hatua ya tatu ndio inakuja swala la maridhiano. Sasa swala la maridhiano ni kubwa zaidi. Maana yake sasa wadau wanakuwa wengi zaidi. Madhara yaliyotokea muda fulani, watu wakapigwa, wengine wakauawa, wengine wakapoteza mali, wengine wakakimbia wakaenda kukaa uhamishoni, wanatambuliwa, madhara yaliyotokea yanajadiliwa. Alafu sasa wahusika wakuu katika mgogoro wanasema sasa, jamani, ambao tuache, wanalipa fidia, wana mambo mengine yanaendelea. Mwisho wa siku kila anayeguswa na mgogoro fulani na alivyodhurika anakuwa sehemu ya majadiliano, naye ndio inaitwa maridhiano. Sasa maridhiano yakifanyika baina ya mtu na mtu, ukaacha watu wengine ambao waliathirika huku nje, maana yake ni kwamba hujatatua tatizo. Maana yake ni kama umetumia hatua ya kwanza kutumia nguvu na watu kama hawajaridhika, inawezekana ndio tunachokiona saa hizi hali ya kutoelewana baina ya makundi ndani ya vyama ambao walikuwa kwenye wanachokiita maridhiano baina ya CCM pengine na chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sasa Miraji, ukiyatazama maridhiano haya ambayo yamefanyika Tanzania baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 kimsingi, na hasa tukiyaona yakifanyika tangu serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, kwa dhana hii inayozungumzwa, unadhani yamegusa kwa maana ya kwamba kwa dhana ya kueleweka na dhana ya kugusa walioathirika na mambo haya ya siasa, kuanzia wale waandamizi mpaka hawa ambao wako huko chini, kama ambavyo tumeiona dhana yenyewe ya maridhiano?
Mimi niseme kwa kiasi fulani kwanza, labda pengine ile dhana ya kuwepo haja ya kufanya maridhiano ni jambo moja, na kuwa na tija yale maridhiano yanayokuwepo ni jambo la pili. Kwa hivyo kimsingi kuwepo tu ile dhana ya kuleta maridhiano sote tunaikubali na tunaona kama ipo haja na tunaipongeza. Lakini sasa nani na nani anapaswa kushiriki kwenye hayo maridhiano? Msingi wa kwanza wakati mwingine hukosekana hapa. Unaweza ukakuta pengine hapa maridhiano yanatafutwa kwa hapa upande wa Tanzania bara baina ya CCM na Chadema, Zanzibar baina ya CCM na ACT. Lakini Tanzania kuna watu ambao ni waumini wa vyama katika vyama tofauti vilivyopata usajili. Kuna watu si waumini wa vyama vya siasa, lakini wanaathirika na mambo yanayotokea yanapofanywa na watu wa siasa. Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wanaathirika na mwenendo wa kisiasa. Kuna watu ni wafugaji, ni wakulima, wanaathirika na maamuzi yanayochukuliwa au matendo yanayotendwa na wanasiasa. Hata wanafunzi wanaathirika. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukakuta ule wigo unapoubana kwenye maridhiano unabaki ni wa watu wachache. Kwa hivyo ukiwa vyama viwili ndio vinavyokaa kujadiliana, mwisho wa siku yale maridhiano yenu mkishakumaliza, mnahitaji kuyajengea nguvu ya kisheria. Mkenda kwenye nguvu ya kisheria, yanahitaji kupata nafasi ya kutekelezwa. Mkenda kwenye utekelezaji, ni nani anayetekeleza? Haitabaki kama ni vyama viwili, itakuwa ni suala la watu wote. Kwa hivyo ndio maana nikasema kuwa na haja ya maridhiano ni jambo moja, na la pili, namna gani tunayatafuta maridhiano.
Na katika hilo hilo tumeona maridhiano haya ya kisiasa yanakuwa yanabebwa sana na wanasiasa, hasa wale ambao wamebeba sura ile ya kitaifa. Tumeona hivyo Kenya ambapo baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 watu wengi sana walikufa. Zanzibar mwanzoni mwa miaka 2000, lakini pia hata baada ya uchaguzi huu wa Tanzania mwaka 2020 tulikuwa tunaona picha kwenye mitandao ya kijamii, watu wameumia, watu Wamepata changamoto mbalimbali na wengine walifariki, lakini hatusikii ni kitu gani ambacho kimefanywa kuwagusa wale waliopata hizo changamoto. Ndio hapo hapo unapokuja kwamba
viongozi wa juu ndio wana handshake, wanashika mkono,
wanashikana mkono, yanapita. Wale ambao wameumia wameshaumia, imepita hivyo. Nadhani hiyo ndio dhana ambayo inapaswa kukumbatiwa.
Shida kwamba mpaka leo sisi tuko kwenye mfumo wa kuwa na demokrasia wakilishi. Sasa hivi watu wamefika kwenye kuwa na demokrasia shirikishi. Wakilishi maana yake tuna watu wanatuwakilisha kwa niaba yetu. Lakini kuna mambo sasa hivi yamefika wakati watu wanahitaji kushirikishwa. Yaani washiriki wote kwenye lile jambo. Kwa mfano unaposema hiyo issue ya Zanzibar. Zanzibar sasa hivi wanazungumza maridhiano. Lakini huko nyuma hakukuwa na maridhiano, kulikuwa na kitu kinaitwa muafaka. Alivyosema Mzee Buberwa 95, aliyekuja kama mtu wakati alikuwa ni Chief Emeka Anyaoku, ambaye alikuwa ndio katibu mkuu wa Commonwealth. Na alipoondoka alimwacha Dr. Moses Anaf kusimamia ya kufacilitate yale mazungumzo. Yakashindikana. Baadaye wenyewe tu CUF na CCM wakaelewana, siku anatia saini pale Ikulu, ule mkataba ule wa kutia saini ukashuhudiwa kwa upande wa CUF mwenyekiti akiwa Lipumba na kwa upande wa CCM mwenyekiti akiwa Rais Benjamin Mkapa. Katibu mkuu kule akiwa Seif Sharifu nadhani, na huku akiwa Mangula, wakawa wanatia saini pamoja pale. Sasa unaweza ukakuta kuona kwamba Zanzibar huo muafaka umepita wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kila baada ya tatizo kuna watu wanakaa wanazungumza, wanawafikiana. Halafu ule muafaka kuutekeleza unakuwa shida. Lakini peke yake kilichokuja kikasimama alau kwa pasenti fulani ni haya maridhiano yaliyozaa katiba ya mwaka 2010. Na kwa nini yalisimama? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo waliokubaliana waliyaingiza kwenye katiba. Hayo mengine waliridhiana, lakini hayakupata nguvu ya kisheria. Kuna mpaka kamati ya JPC iliundwa na kadhalika, lakini hawakupata nguvu ya kisheria. Kwa hivyo ilikuwa ni suala la mtu tu anatekeleza, anapoona hawezi anaacha.
Bado niko hapo Mzee Bubelwa, unadhani ni sahihi kwenda namna hii? Nini ambacho kingepaswa kufanyika kwa wale walioumia na michakato yenyewe ya kisiasa ambayo imeleta hizi changamoto ambazo zimeleta maridhiano baadaye?
Na hapo hapo agusie, atuambie sasa kwa nini tunaona tena Zanzibar kuna hii hatua nyingine inafanyika ya maridhiano.
Labda tujifunze kutoka Afrika Kusini. Afrika Kusini baada ya ukiukwaji wa sheria, ukiukaji wa haki za binadamu wa muda mrefu katika utawala wa ubaguzi wa rangi wa makaburu. Baada ya ubaguzi wa rangi kuisha na Mandela akaachiwa huru mwaka 90, alafu baadaye uchaguzi mkuu ukafanyika mwaka 94. Waliona kabisa kwamba watu walikuwa na makovu, walioathirika walikuwa ni wengi. Jamii mbalimbali, wanajeshi wa kikundi vya wapiganaji vya chama cha ANC na vikundi vya kikabila kama wale wa KwaZulu na Wazulu wale na wa makabila mengine. Kwa hiyo wakaamua kwamba waanzishe kamati ya ukweli na maridhiano, kusudi katika kamati hiyo wanajeshi, mapolisi, raia wa usalama na watu wengine walikuwa na mamlaka, walikuwa wametumia mamlaka yao vibaya kuumiza watu, wajitokeze, na kwa sababu walikuwa wanajulikana, waombe msamaha, waombe radhi, jamii wasamehe. Alafu lakini na wale waliodhurika na kupata matatizo walipe fidia. Baada ya pale ndio msamaha unakuwa umeonekana umefanya kazi. Vinginevyo kama hakuna utaratibu kama huo, maana yake ni kwamba makovu yanakuwa yamebaki, watu walikuwa wamebaki na chuki. Kwa hiyo masuala ya kiongozi na kiongozi pande zote mbili kushikana mikono, kupeana mikono, wakasema tumemaliza, inakuwa haitoshi hata kidogo. Kwa hiyo kama unataka kufanya malizo kama nilikuwa nimeongea mwanzoni, lazima mchakato unaotakiwa ufanyike. Lakini vile vile maridhiano hayapashi kuwa yale ya kama unaweka mkokoteni unaweka mbele ya punda. Yaani kuna acha hatua zote hizo zote hazijafanyika, unakimbia kusema kwamba tumeridhiana. Lazima kwanza wale waathirika, matatizo ya kimgogoro yawepo, walioathirika wawepo, na wawe wengi wa kutosha, na kila mtu ameona hivyo, na kila mtu aone kuna sababu ya kumaliza mgogoro ule.
Ndio mnaingia kwenye maridhiano. Kwa hiyo msipoanza hivyo, maana yake mtakuja pale mtasema mmeridhiana, umeingia mwafaka, kimsingi mwafaka na maridhiano kitu kile kile. Kwa hiyo mnaweza mkatangaza, lakini watu hawajaridhika, au mkatangaza kitu ambacho hakipo. Sasa mkitangaza kitu ambacho hakipo, ndio tunaona hizi giriba za siasa. Lakini sasa giriba za siasa zinaweza zikatokea katika mazingira kama ya kwetu. Kama kwetu kwesi huku, unaona kwa mfano, nitoe mfano Afrika Kusini. Afrika Kusini wananchi wengi walikuwa wanaona kwenye mapambano ya kuondoa utawala wa makaburu wa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo kila mtu anajua, anaona anahusika. Lakini kwa sisi siasa zetu kuna watu wachache wako kwenye siasa na watu wengine huko nyuma na mambo yao madogo madogo, waona ni mambo yanihusu haya. Sasa katika kama hiyo uhusiano baina ya wanasiasa walio mbele na wananchi wa kawaida ni mdogo, maana yake yanayotokea huko mbele watu waone kama yanahusu. Ni rahisi pengine wawili watatu wale wanaohusika wakasema tumeridhiana leo, kesho wakagombana tena, kwa sababu hawaungi mkono na watu huko, watu wengi hawajakuwa sehemu ya mgogoro unaotokea. Kwa hiyo pengine inaweza ikasema inawezekana ni sahihi kwa Tanzania, kwa sababu ukiangalia vyama vya siasa pengine vina watu wachache sana wanaoviunga, na anasema vyama vya siasa nina maana ya Chama cha Mapinduzi kama chama tawala na vyama vya upinzani, wana watu wachache sana wafanya maamuzi yao huko juu. Hao watu wengine wanaelezwa muda fulani kama kutafutia mahali pa kuungwa mkono, lakini kimsingi maisha ya watu wa kawaida huku hayahusiani na maisha waliowatangulia. Katika mazingira yale pengine inaweza ikawa ndivyo tunavyoona, kwa sababu mahusiano yako ni weak, yani sio strong. Lakini kama kweli watu wameumia ngazi ya chini kabisa, wameathirika kabisa, wameshindwa kuuza mazao yao, mazao yao yamekamatwa, wenyewe wamewekwa ndani bila sababu, wengine wamekufa, alafu uweze kufanya mahusiano maridhiano huko juu ukaacha watu wa bila kujua kuwatambua, na ukiwatambua lazima waingizwe kwa majadiliano. Majadiliano hayo lazima yaandikwe na watu lazima wasome, na kinachoandikwa kitokane na mawazo yanayozungumzwa huko chini, na mkiandika mkasaini inakuwa ndio commitment. Sheria na katiba inafuata baadaye, kwa sababu mliandika mkakubaliana. Lakini kama ni maneno maneno tu ya wanasiasa, pengine hapo ni rahisi kama tunavyoona saa hizi, kama mlivyosema mwanzoni, tunaona kwa mfano ndani ya chama cha Chadema kiongozi mmoja anasema mimi sikubaliana na maridhiano kwa sababu sijashiriki na sijalipwa fidia, na kuna watu wameathirika hawajalipwa fidia, na wakati ule ule mwingine anasema tukae tusubiri, tumekwisha ridhiana. Kwa hiyo hiyo ndio tunaona kama kwa sababu ya kutotambua kiwango cha maumivu yaliyotokea na kiwango cha athari zilizotokea, ambayo kama kuna watu wengi huko chini wameathirika, maana yake lazima maridhiano yawahusisha, bila kuwahusisha maana yake huwezi kusema kwamba maridhiano yameshafanyika.
Kwa mantiki hii mnamaanisha wananchi wamesahaulika kwenye hatua ya maridhiano, ndio mnachomaanisha?
Wameumia kwenye
Nilichozungumza ndio hicho kwamba kama kuna mahusiano ya karibu sana baina ya wananchi na viongozi na yanaonekana, huwezi kuwasahau, kwa sababu unajua ndio wanaokusukuma kwenda mbele.
ambayo sasa hivi mnasema hayaonekani,
Kama uhusiano ni mdogo, unafanya mambo yako huko mbele, huko chini unaachana mambo yao. Hali inaweza kuwa namna hiyo.
Miraji, tuje kwako wewe hapa. Hatua hii ya Dkt. Hussein Mwinyi kuzindua vikao vya pamoja vya kamati ya maridhiano kati ya chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar ina tafsiri gani na ni kwa nini imekuja kwa sasa?
Hii inaonyesha kwamba pale walipofika kama kuna mkwamo fulani. Kwa hivyo wanataka waende mbele zaidi. Watu wengi walitazamia matatizo ya kisiasa Zanzibar yamekwisha baada ya kupatikana kwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ndio.
Lakini bado mpaka leo zikifika nyakati za uchaguzi, pamoja na kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa, migogoro inakuwa ipo. Bado hata ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa watu wamemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, wanaendelea na shughuli zao. Kunaonekana kunakuwa na wakati mwingine kupigana vijembe, kurushiana maneno. Lakini kumekuwa pia na hali ya wasiwasi, kutokuaminiana. Kwa hivyo nadhani Dr. Mwinyi anatumia hii busara kuona hebu tujadiliane tatizo hasa ni nini tuweze kulimaliza. Sasa wakifikia pahala, manake unajua kuna kitu kinaitwa utashi. Unaweza ukawa na ukagundua tatizo ni nini, ukaweka taratibu za kutatua ile tatizo, lakini bado wanasiasa wakawa hawana ule utashi. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi CCM imeingia kwenye maridhiano na CUF, lakini bado kuna viongozi ndani ya CCM, kuna viongozi ndani ya CUF hawaridhishwi Na hayo maridhiano.
Na hayo maridhiano.
Kwa hivyo kwanza hapo unakuta tatizo, hujatoka hata nje ya vile vyama.
Tena mgogoro mwingine tena.
Yaani hujatoka hata nje ya vile vyama.
Yaani maridhiano yanatengeneza mgogoro ambao unahitaji maridhiano tena.
Tena bahati mbaya ule mgogoro wakati mwingine unakuwa ndani ya vile vyama vyenyewe.
Si ndio hata hii tunaiona sasa hivi ya Chadema.
Ndio. Kwa hiyo kwa mantiki unajua mimi nikitazama hili jambo, kwa hiyo inawezekana kuna mambo yanatokota huko ndani kwa ndani ambayo sisi hatuyaoni. Kwa sababu sisi ambao tuko nje tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwamba hawa wameunda serikali pamoja, wanafanya kazi pamoja. Sasa tunashangaa tena kuna kamati imeundwa.
Maana sisi hatujaona shida, yani hatujaona shida. Watu wanasema kwa nini?
Ndio tunaona
wanaridhiana nini kwa sasa hivi?
Maanake ni kwamba kuna vitu haviko sawa na vinahitaji kuwekwa sawa. Kwa mfano ukitizama kwenye katiba ya Zanzibar, serikali ya umoja wa kitaifa inapozungumzwa pale inazungumzwa kutakuwa na makamo wa rais wawili. Ikiwa chama kimoja kimeshinda, kimetoa rais, makamu wa kwanza rais atatoka huku na hivi na hivi na hivi. Yaani hata ule mgawanyo wa madaraka unaozungumzwa pale utakuta unazungumzwa ile katika level ya juu. Sasa watu wanataka kuona ukizungumza serikali ya umoja wa kitaifa haiishii kwa rais na mawaziri. Serikali ya umoja wa kitaifa kwa nafasi za kisiasa mpaka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kule kwetu tuna watu tunaita masheha ambao na wenyewe ni wakuteuliwa tu, kwa hivyo mpaka kwenye masheha. Lakini watu wanataka kuona civil servant, hawa watu wanaoajiriwa, wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma wasiajiriwe kutokana na mitazamo au misingi ya kisiasa.
watumishi wa umma,
Yaani hoja iwe ni uwezo wa mtu, elimu yake, pengine kama ikiwa anastahiki awe ni Mtanzania au Mzanzibari, basi aajiriwe kwa sababu hiyo.
Sio ile inatokea kwa sababu ulikuwa huku kwenye chipukizi basi unapewa wilaya.
Lakini sheria za utumishi wa umma zinataka mtu aajiriwe kwa sifa.
Lakini tunawaona ni wenye nini waliokuwa huku.
Wanaofanya hivyo ni wale wanaotumia njia za panya.
Ndio maana nikasema kuna kitu kinaitwa utashi, kwamba zile sheria kwanza kuwe na hizo sheria za kubana. Lakini pili, wale wanaopewa mamlaka ikiwa watakwenda kinyume. Hebu tuzungumze sasa hivi, maridhiano yapo, taratibu zimewekwa, lakini mtu akivunja yale maridhiano anachukuliwa hatua gani?
Hatufahamu, labda mzee Bubelwa.
Ninachokiona hapa ni kwamba pengine kama nilivyosema awali kwamba ule ushiriki wa wananchi na wadau na waathirika kwa wingi wao ulikuwa ni mdogo. Kwa mfano kwa upande wa Zanzibar tunajua kabisa kwamba marehemu Sharif Seif Sharif Hamadi halikuwa na nguvu kubwa sana ya kisiasa kuunga mkono, na alikuwa anaonekana ndio tatizo kwa upande wa waliokuwa madarakani. Walikuwa ni wafuasi wake kama ni tatizo, walikuwa wanamuona yeye kama ni tatizo. Kwa hiyo yale makubaliano yote ni kimsingi ni kama yalifanyika kukidhi haja ya kupunguza nguvu na karaha zilizokuwa anasababishia Sharif Hamadi. Kwa hiyo walichokubali, walichoweka pale ni kubali kurekebisha katiba ili kutengeneza nafasi ya makamu wa pili wa makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili ambaye anatoka upande wa chama ambaye serikali ilikuwa iko madarakani. Kwa katika mazingira yale walikuwa wanaangalia tu eneo moja, hawakuangalia katika mapana yake. Sasa baada ya watu kuanza sasa na wenyewe kupata nguvu, wakaona kwamba kimsingi walikuwa wao wengi. Kama ni serikali ya umoja wa kitaifa, serikali inaishii Ikulu peke yake. Serikali inaishia katika hatua mbalimbali kama tunavyojua mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo kama ingekuwa watu wa chini huko na wenyewe wameshiriki katika majadiliano, ingejulikana kwamba masheha wangapi, kwamba madisi wangapi, kwamba marasi wangapi katika muungano ule na vile vile kama utaratibu wa kupata kazi ambazo ni nyeti unahitaji vile vile unahitaji mtu ambaye ana ukaribu sana na chama fulani, basi na nafasi hizo za utumishi wangapi. Sasa kama ningekuwa ni hivyo na utaratibu wake ungeuka kisheria.
Kwa hiyo ishuke mpaka chini.
Kwa hiyo mgogoro sio kuwepo. Kwa hiyo kinacholeta shida ni pale ambapo viongozi wawili wanavyokubaliana wakaacha watu wengine huko nyuma, lazima migogoro
muda wetu umekimbia kweli kweli. Miraj, kwa kumalizia, unadhani sasa nini ambacho kinapaswa kufanyika ili hichi kinachoitwa maridhiano kiwe na tija na kimguse kila mtu kama tunavyosema?
Mpate dakika moja moja tu.
Kimsingi.
Kwanza ni kutanua ule wigo wa watu ambao wanashiriki kwenye ile mijadala. Pili ni kuhakikisha yale yanayokubaliwa hayabaki kama ni mambo ya watu fulani, yanakuwa ni ya jamii. Lakini tatu ni kuyawekea sheria, yaingie ndani ya sheria. Na nne, kuwe na udhibiti kama endapo mtu atayakiuka anaadhibiwa namna gani.
Nakushukuru sana Mzee Bubelwa.
Nachokiona hapa ni kwamba Maridhiano yafanyike kama yapo, yafuate utaratibu mzima kama nilivyosema awali, hatua ya kwanza mpaka hatua ya nne. Lakini vile vile ndani ya vyama vya siasa, wale wadau wa vyama vya siasa washiriki wananchi wote, viongozi wote, wanachama wote, kusudi maridhiano yakifanyika yatambuliwe na yanayokubaliwa yaandikwe kusudi kila mtu ajue wamekubaliana nini na hawajakubaliana nini.
Kwa hiyo kwa ufupi yawe shirikishi, na mzee Miraji anasema yalindwe.
Naam.
Asanteni sana, tunahitimisha hivi hoja yetu hapa mezani.